Darajani.
Bana, tuko tayari kwa ajili ya kunyakua kile ambacho kimeandikwa kwenye mitandao ya kijamii, na kawaida ni kwamba huwa tunaangalia watu mbalimbali wanavyoandika na hasa ule ujumbe ambao hakika mara nyingi tumekuwa tukipata funzo ndani yake pia vile vile. Ya kabisa.
Mimi leo nimenyakua na nimebahatika pia kutembelea kwenye mitandao tofauti tofauti ya watu ambao ni mashuhuri, na mtu ambaye siku zote mimi amekuwa akinivuta sana kusoma baadhi ya mabandiko yale ambayo anaweka ni Nikki wa Pili, mwanamuziki huyu. Leo bwana akatumia muda wake kuandika vitu vinavyosomeka hivi. Nisikilize vizuri Swaiba. Anasema hivi, kwenye kila mwanaume aliyefanikiwa kwa kutafuta, pembeni kuna mwanamke, sababu wanawake wanatusukuma kupata, kutimiza majukumu na kuwa na vitu vya sasa na baadaye. Tuko sawa eh?
Ndio.
Vipi kuhusu wao? Sisi tunapenda kuwasifia, kuwaita malaika, warembo na wakweli. Wengi wao wanawekeza nguvu hapo hapo kwenye kutafuta urembo zaidi na kusifiwa zaidi. Sasa tubadilike, tubadilishe aina ya sifa, tuseme mrembo ni yule anayechapa kazi, anayetafuta hela, aombi hela, anajitegemea. Ila pia inasemekana palipo na mwanamke kafanikiwa, pembeni yake kuna mwanaume, sio kamuonga. Tuko sawa eh? Hapana, kampa msukumo wa kutafuta. Si umeelewa hizi terminology mbili? Wanasema kwamba ukiona mwanamke kafanikiwa, watu huwa wanaamini Zakayo yuko mwenyewe, lakini nyuma yake kuna mwanaume ambaye kamfaitia, pengine hajaongwa mwanamke.
Ndio. Kabisa inawezekana.
Ila pia wanasema kila mwanaume ambaye kafanikiwa, nyuma yake yuko mwanamke ambaye ni strong woman.
Lazima awe mkali pia.
Lazima tubadilishe pia mtazamo katika hili. Na nilichokipenda kwenye bandiko la Nikki wa Pili ni kwamba tubadilishe mtazamo wa kuwaita wanawake. Unajua wanawake tunawasifia sana eh? We mrembo, mwanamke mrembo mzuri huyu. Wao wana invest nguvu nyingi kwenye kutengeneza wao warembo, kwa sababu sisi tunawasifia kwa kuwaita warembo. Kwa hata sisi wanaume tubadilishe mitazamo.
Sasa kwenye issue ya mrembo ibakie tu kwa hivyo mrembo.
Kuna mtu
Afu kwenye mpambanaji tumpe tu sifa ya mwanamke mpambanaji. Tafsiri ya mrembo ni inawezekana pia tu namna ambavyo wewe unavyomuona mwanamke mrembo. Ndio maana wewe unaweza kumwambia mwanamke huyu mrembo, lakini mwingine akasema mbona wa kawaida. Kwa hiyo urembo inaweza ikawa sio tafsiri kwa maana ya utendaji wake kazi ukawa wa kujituma au kwa namna ambavyo anaingiza kipato. Sio kwa maana tu ya urembo, lakini urembo unaweza uwe tafsiri ya maana halisi ya namna ambavyo mimi naweza tafasiri.
Bwana Henry H Mwinuka, huyu ni advocate bwana wakili mzuri sana pia, napenda mabandiko yake. Kwenye ukurasa wake wa Twitter, yeye alipata nafasi ya kuandika maneno yanayosomeka hivi. Kaanza na hashtag kosa kubwa, yani hashtag kosa kubwa.
Kosa
Narudia tena, hashtag kosa kubwa.
hashtag kosa kubwa.
Katika kosa kubwa unaloweza kulifanya maishani mwako ni kumchukulia poa mtu mwingine, haijalishi mtu huyo kwa wakati huo yuko katika hali gani. Tuko sawa eh?
Ndio.
Usidiriki kumchukulia poa. Ni afadhali mara 100 ujichukulie poa wewe, ila sio mtu mwingine. Narudia tena, ni afadhali mara 100 ujichukulie poa wewe kuliko kumchukulia poa mtu mwingine, kwa sababu pengine huwezi jua kesho yake huyo mtu atakuwaje.
Na ina maana kwa maana ya kusudi la Mwenyezi Mungu uwepo wako wewe duniani anaojua yeye na nini ambacho amekupa na umekuja nacho duniani, na kila mmoja na kitu chake, japo watu huwa tunafananishwa pia. Ichukue hii na wewe iongeze kwenye maarifa yako, kwa sababu wakati mwingine tunanyakua kwenye mitandao na tunaongezeana maarifa. Kwa hiyo usimchukulie poa tu mtu, yani kwamba huyu wa kawaida, huyu nani hivyo. Lakini kumbuka kwamba kila aliyeko duniani hapa ameletwa na kusudi la Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu amempa kitu cha kipekee. Kwa hiyo umchukuliaje poa wakati yeye ana kitu chake peke yake na wewe una cha kwako? Kwa hiyo wakati mwingine ndio maana tunategemeana. Ulicho nacho wewe Kamilius, mimi sina, na kile ambacho niko nacho mimi Kamilius huna. Sasa wakati mwingine unategemea kutoka kwangu kile nilicho nacho nikupatia wewe ili usogee, na nategemea pia ulicho nacho wewe nikipata mimi ili na mimi pia nisogee. Kwa hiyo maisha ni wewe, usimchukulie poa mtu.
Namaliza na hii leo kwenye Nyaku Nyaku mitandaoni kutoka kwa Hamisi Kigwangala. Tuko sawa eh? Yeye anasema hivi, jana ni adui yetu kwa sababu anakukumbusha waliotuumiza, yaliyotupata, anatutisha, anatufanya tuyaogope. Jana anatunyima nafasi ya kupenda tena, kuona mwanga na kupokea rehema zetu za kesho. Kesho itakuwa na mwanga kama ikiwa, kesho itakuwa na mwanga kama kichwa kimetawaliwa na giza la jana. Jana ilishapita, kwa nini unataka kubaki na mambo yake tena ambayo ni kumbukumbu? Jana anafahamu yeye, tunamfahamu hivyo, tunamwamini, na kwa kuwa kesho hatumjui, hivyo Kutokosa imani na kubaki na uhalisia wa jana. Jana ni mtego tegua. Jana ni mtego
Tegua.
Jana tego tegua.
Ni mtego tegua.
Lakini jana pia unaweza ukaitafasiri vile ambavyo wewe unaona ni sahihi kuitafasiri Swaiba. Unaweza ukaamua tu kwamba jana ilinifunza, jana ilinirekebisha sehemu.
Si ndio nakwambia jana somo.
Kwa jana mimi huenda ilinikosoa, kwa sababu nikisema niishi jana sitofanya leo. Kwa nikuombe Swaiba, popote unaponisikiliza muda huu, ichukue jana kama somo, alafu sawazisha hivyo, unakuwa sehemu ambayo ni msawazo.
Nataka nikwambie tu kwamba isome jana vizuri ili kesho iwe nzuri zaidi, au sio?
Darajani.